Stori yake jamani, anasema alisafisha mtu, baada ya kusafisha akasafishwa. Hii ni town unaoshwa. Mary, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru.
Okay, wa unasema ulijua ujui?
Eh. Ni story refu.
Fupisha tafadhali, tuko na 1 hour kabisa.
Sababu ya masaa. Mm.
What's your story like?
Story yangu ni kupatana na mtu ana kitu kwa ufupi. Mnapata, alafu anakuacha. Mm.
Sasa mnapata ni kwamba wewe ndio ulikuwa msimamizi ama mlitafuta tu mali kwa pamoja?
Tunatafuta mimi na yeye, lakini ideas nyingi zilikuwa zangu.
Okay. Okay. Ambayo ni gani?
Za kuchukua ka loan mahali, kuanzisha, tufanye hivi, tufanye hivi ndio tupate. Ya, akifika mahali, anatoroka.
Yaani ulimwendeleza kwa ufupi, eh?
Mm, mm, mm.
Na kumpanua akili.
Mm.
Alikuwa ni mtu amekushinda umri ama kuko ni mdogo wako?
Ni mkubwa wangu kidogo, na miezi tu.
Okay.
Mm, mm.
Okay. Mlipatana wapi na ilikuwaje?
Niseme tulipatana shule, tukimaliza campus. So, sasa wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa tu ile kudate, kuonana kidogo kidogo, lakini haikuwa ile serious sana. Yeah, so ikabidi sasa tuingishe sasa hii uhusiano vizuri tulipomaliza shule. That was 2010. Yes.
So mkaoana ama nilikuwa ni kuchumbiana tu?
Ilikuwa sasa 2010 tukaamua sasa, si unaona pale nyuma tulikuwa tunajuana kutoka 2007 hapo miaka 3 hivi.
Yes. Miaka 3. Okay.
Tumejuana, as in tunajuana, lakini si ile mapenzi ile unaweza sema ni mapenzi kali. Yeah.
Ya juu juu tu.
Ya juju. Lakini sasa 2010 tukaamua tuiweke vizuri sasa. Tukaamua hata tuanze kuishi, tuendeleze maisha.
Okay.
Yeah.
Wazazi wenyu ulitambulishwa, alikutambulisha?
Tulienda kwetu na tukaenda kwao.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni kitu rasmi.
Kabisa.
Basi msikilizaji.
Na akapeleka ile mahali ile ya kwenda kuona wazazi, kuwaambia nimechukua huyu mtoto wenu, lakini nitakuja kumalizia baadaye.
Kuna mtu sasa hivi anasikiliza labda ananyanyua midomo na kusema tu kwamba hulka ya mwanamke kulalamika wakati ambapo mapenzi yamekwisha, mwanamume ameamua kuondoka. Sasa is it the same case for you kwamba labda mapenzi yalikuwa yameisha katika ndoa yenu na sasa hivi unalalama kwamba ulitapeliwa?
Hayakuwa yameisha. Hapana.
Okay.
Hayakuwa yameisha maana tulikuwa pamoja. Yeye ndiye alianza kutupatupa zile pesa tulikuwa tumepata. Sasa ile kumuuliza, akawa sasa tena hataki story yangu.
Pesa zinatupwa wapi? Tutakuwa tunakuja kujua baadaye kidogo kutoka kwa Mary Princess. Lakini niko naye Mary Princess ambaye anasema jamani, ameweza kutafuta mali pamoja na mume wake, lakini baadaye kidogo baada ya kujiendeleza kwa pamoja, mume wake akaweza kuondoka na kumwacha kulea watoto wake kwa pamoja. Ilikuwa ni ndoa ya miaka mingapi Mary? Nikija kwako.
Ndoa ya miaka tangu mpaka
Kutoka mchumbiane, that is 207.
207, yeah, to 2017, 10 years.
Okay. Okay, kwa hivyo ni miaka 10 kwa pamoja. Sasa Mary, na kipindi cha nyuma umeweza kusema kwamba ni kwamba sio wewe peke yako uliweza kutafuta, ni kwamba mlitafuta mali kwa pamoja, lakini ideas nyingi za kujitajirisha na kutafuta mali zilikuwa zinatoka kwako. Okay? Na umekanusha na kusema kwamba si eti mapenzi yaliisha ndio akakuacha ndio ikasambaratika. Lakini nikuulize tu, ni kitu gani kinakufanya sasa hivi unakuja kuzungumzia tena kwenye vyombo vya habari na mitandao?
Mimi nataka nihimize mtu mahali, yule mwanamke ameketi pale anaona kama kuwa na pesa na kuisha ndo mwisho wa dunia. Nimwambie sio mwisho wa dunia, maana unaweza ukaanza tena na ufanye sana sana. Unajua watoto sana sana ni wa wanawake. Usiache watoto wako wateseke maana labda ulikuwa na pesa ama bwana alikuwa akatoka. Atuseme sasa huu ndio mwisho wa maisha. Na sisemi wale wako kwa mabwana sasa watoke nao wabaki peke yao sasa waanze kujiamini. Naongelea yule mwenye anaona kama amefika mwisho. Unaona?
Okay.
Kama situation yangu sasa, huwa nahimiza mtu namwambia ni vizuri uamke tena, ufanye kitu na uombe Mungu sana na Mungu atakuonekania na wale watoto wako hawatateseka.
Okay.
Yeah.
Unaamini kwa mwanamke kumpatia mwanamume pesa? Yaani ukiangalia historia ya kwako.
Pale nyuma nilikuwa nimeamini lakini saa hizi siwezi. Wacha kila mtu akae na zake.
Okay.
Kama ni kazi, kila mtu awe na kazi yake, at least awe na riziki yake.
Okay. Ni kipi kikubwa ambacho uliweza kupoteza sana katika ndoa yako in terms of mali?
Wacha niseme ni nyumba.
Ulipoteza nyumba, mlijenga nyumba kwa pamoja?
Tulinunua kwa pamoja.
Wa? Okay. Na ilikuwaje? Kuna koti?
Haukuenda kotini?
Hapana, haikuwa na kotini sababu tulikuwa na makubaliano mimi na yeye kwamba tulipe ile nyumba, tukishamaliza kuilipa irudi kuwa yetu.
Kwamba
Na sasa hii mahusiano yeye ndiye amevunja, si koti imevunja.
Nyumba ilikuwa kwa jina la nani?
Jina letu sisi wawili.
Okay.
Yeah. Lakini sasa wakati tulifikia mahali pa kutoweza kuilipa tena, ilibidi benki wachukue. Though tulikuwa tumelipa kiwango kikubwa sana cha pesa.
Okay. Kwa hivyo uliona nyumba ikiondoka tu namna hiyo?
Niliona tu na nikasema ni okay, ile wakati sikuona ni sawa. Yaani haikuwa sawa kwangu na nilikuja kuona sasa ilienda after miezi kama 2 hivi 3. Yeah.
Kwa kawaida benki huwa inakupatia fursa ya kuweza kutafuta mteja mwenzako, I mean mteja ambaye anaweza kununua ile nyumba. Mbona hamkuweza angalau kutafuta mteja kununua ile nyumba ili msipoteze kabisa?
Kulingana na mahali nilikuwa na vile kulienda na vile ile hali ilikuwa, sikuwa na hiyo mawazo. Nilikuwa kwa giza sana. Hata wa leo ndio huwa nasema ingekuwa ni saizi ningeitafutia mnunuzi, lakini saa zile ile wakati nilikuwa kwa giza sana.
Ni nyumba ya pesa ngapi?
Milioni 13.
Nini kikubwa kilifanya ndoa yako ikasambaratika, Mary?
Naweza sema ni marafiki wabaya. Wale watu naitanga marafiki ukiwa kwa ndoa. Maana yule mume wangu aliambiwa, mtu akiwa na pesa kama hizi zenye uko nazo, hafai kukaa na mke mmoja. Unafaa utafute mke mwingine. Yaani unaona wale marafiki sasa wale hawakutakii mazuri. Unajua si marafiki zote wanakutakia mazuri, hata kama unaita marafiki zako. So yule mume aliambiwa na rafiki yake pale, akaambiwa mtu akiwa na hizi pesa nyingi hivi anakuanga na wanawake hata watatu. Ndio unajua pesa ni nyingi, naye akasikiliza.
Kwa hivyo ilianza mahusiano ya nje. Okay.
Sasa yule mwenye alimshauri akasikiza yale mashauri mabaya na yeye akayafuata.
Uliweza kujua vipi mahusiano yake ya nje?
Nilijua after sasa kama after, nilijua kama wakati umeenda sana, maana nilikuja kujua kama sasa karibu tushapoteza kila kitu.
Ulijuaje?
Nilijua maana yule msichana alinipigia picha ya gari yenye amenunuliwa na huyu sasa babake watoto, na wakiwa kwa ile gari wote wawili wameshikana, na ile makaratasi ya ile gari logbook imeandikwa jina yake, na yeye mwenyewe akaniambia kwa WhatsApp, akaniambia unaona hiyo gari na unaona hii gari imenunuliwa na huyu mwenye unaita bwanako unapenda sana.
Unaona ilikuwa ni kusudi ama ilikuwa ni nini, kukuumiza tu? Ama ni mume wako alitaka tu ujue kwamba yuko katika mahusiano mengine?
Si mpaka wa leo sijai jua ni nini ilifanya, sijui, siwezi nikajua, maana tulikuwa tumekosana mahali.
Mnazungumza na mume wako, aliyekuwa mume wako?
Hapana.
Mara mwisho umesema naye ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2018, 2018 hapo na yeah, 2018 ndiye alikuwa amenipigia na ile reverse call.
Okay. Ah? Okay. Unasema hana hata airtime.
Na hiyo hiyo 2018 sasa before sasa mahusiano ije kuisha, alikuwa amenipigia akaniambia hajakula siku 3. Kama niko na kitu nimwekee, na nikamtumia shilingi 500.
Okay. Bado hauna, yani huna chuki na yeye.
Kabisa, nilimsamehe kitambo sana.
Okay. Wow. Kwa hivyo ni miaka mingapi apart baada ya kuachana?
Miaka 3.
Miaka 3 sasa hivi.
Ukiweka sasa hii 2020 inaingia miaka 4.
Unaweza kumsamehe baba watoto wako?
Nilimsamehe. Si.
No, yani kumsamehe na kuanza tena maisha mapya, maanake kuna watoto ambao mliweza kupata kwa pamoja.
Hata haikunichukua muda sana. Unaona vile tulivyoachana 2017 ikianza hapo. Kwa ndio sasa mahusiano iliisha kabisa kabisa. Ikawa sasa tumetoka kwa ile nyumba, tumeenda kutafuta nyumba ingine mahali. Yaani ashughuliki, hata atupigia, tuulizi mko wapi, mko aje. Hapo hata hii kukaa ni miezi 3 tu peke yake nilikuwa nishamsamehe mimi.
Wakati ambapo benki imekuja imewatoa, iliwatoa vipi kwenye nyumba yenu?
Mimi mwenyewe ndio niliregesha ile nyumba.
Okay.
Unajua ilikuwa hivi, sijui kama tumekimbiza sana, wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Okay.
Ilikuwa hivi, 20, kutoka 2010, 2011, sorry, 2011, 12, 13, 14, 15 tulikuwa tunakaa vizuri sana. Hakuwa na maneno nyingi na biashara bado zilikuwa zinafanya vizuri sana.
Mlikuwa mnafanya biashara gani?
Second hand.
Okay.
Hii ya kuuza household items.
Okay. Okay.
So ni yani 20 sasa 2016 ikianza hapo, maana ndiyo alianza maneno sasa. Ile unaona kuna kitu haiendanishi mahali. So 2016 mwezi wa 5 nikapigiwa na yule msichana alikuwa ametusaidia ile pesa ya benki ndio tulipe yule mama aondoke. Nilikuwa nimekodisha kwake, nikurudishe nyuma tena kidogo. Nilikuwa nimekodisha kwake.
So yule mama akaniambia yeye anataka kuondoka kwenda kwa watoto wake ng'ambo, maana watoto wake walikuwa wanakaa ng'ambo. So akaniambia, "Mary, kitambo niuze hii nyumba na naona yani we ni mzuri hapo, wewe unalipa rent yako mapema nini nini, unaonaje nikikuuzia hii nyumba?" So kwa zile biashara zetu tulikuwa tumesave shilingi milioni 5.
Mm.
So nikaona nikienda kwa bank wanaweza wakanichukulia hii nyumba na hii milioni 5 waniongeze hizo zingine 8 ndio tuweze kuchukua ile nyumba.
Mm.
Alafu sasa turudi tubaki sasa tukilipa bank sasa.
Nyumba. Mhm.
Ndio sasa tukishamaliza nyumba irudi kuwa yetu.
Mm.
Unaona? So hivyo ndivyo nilifanya.
Mhm.
So 2016 sasa mwezi wa 5 ikawa sasa nyumba halipi. Yani duka kama tulikuwa na nyumba na duka kama tano za kazi.
Mhm.
Duka tatu ni kuisha zinaisha. Sasa nikaona mwezi wa 5 sasa venye nilipigwa na yule msichana wa bank akaenda akaniambia, "Unajua nini? Miezi 4 nyumba haijalipwa."
Mhm.
Ile kaloan kingine kakazi bado tulikuwa tumeongezea akajalipwa. Unaona? So ikabidi sasa mimi nichukue ile nyumba niregeshe kwa bank, maana tulikuwa tumeshalipa milioni 8 imebaki 5.
Oh dear.
Sasa nikarudisha nyumba kwa bank. Okay, niliona tu sitawezana nayo. Alafu after kumuuliza sasa ndo akaja sasa na mambo mabaya, akawa hata hataki kunisikiza, akawa sasa ni karibu hata yani story nyingi yani zilitokezea hapo.
Mm.
Akawa hata nyumbani sasa hata hakujangi nini nini vitu kama hizo.
Mm.
So mimi nikaona ile nyumba kuliko nikosa yule msichana, mimi mwenyewe nilikuwa nimempromise nitalipa hii nyumba na nitaichukua.
Mm.
So nikaona hakuna haja ya kushinda nikibishana. So nikachukua ile nyumba mimi mwenyewe nikairegesha kwa bank sasa wao wenyewe wauze.
Mhm. Mhm.
Warecover pesa yao.
Na benki wanakurudishia hela zozote ama ndio hivyo pesa zenu zima?
Agreement ya bank ni kama ile agreement ya kazi kwangu. Unajua pale kwa kazini kwangu nilikuwa pia na agreement letters.
Mm.
Zile zinasema njoo nikupe loan, maana nilikuwa napeana mpaka na gari. Nikupe loan, ukuje na gari yako nikupe loan ya 100,000 and then 100,000 zangu ulete uregeshe after mwezi mmoja na interest ya 40%.
Mm.
Ukilemewa hata kama umeleta zile 100,000 zangu na bado umelipa kama 30,000 imebaki 10,000, hatutaongea. So nitachukua gari na zile pesa zako na bado niuze gari.
Nauze gari.
Maana hiyo ndio agreement. Hiyo yani makubaliano yani.
Niki, sasa unajua wanasema ni Shylock business, eh? Unaona pengine ulikula haramu sana na pengine ukachapwa kiboko katika ile harakati.
Amna, naweza sema hapana, maana mimi sikuwa mrahisi wa kuuza kitu cha mtu.
Mm.
Labda kama ameleta amelemewa, ni tulikuwa na makubaliano. Unajua si ati maana agreement nasema niuze, unaona? Isemi ati sasa nauza immediately mpaka ningekucontact ukuje tuongee, uniambie umeona aje, umeona aje.
Mm.
Na nyingi zile niliuza naweza sema let's say 95% ya zile niliuza tulikuwa na makubaliano na wenyewe, uza upate pesa yako.
Mm. Okay.
Kwa hivyo si haramu, siwezi sema ni haramu.
Okay. Unaweza kurudi tena kwa hiyo biashara ya Shylock?
Nikipata pesa naweza, maana ni biashara nzuri.
Okay. Wow, lakini unajua it's against the law.
Hapa sijui sana.
Watoto wako wanasemaje now that baba hayupo kwa maisha yao?
Mtoto mdogo bado haja wacha nianzie na mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa anaelewa, maana tulikaa chini na yeye, mimi nikamwelezea.
Mm. Mm.
Nikamwelezea baba atakuja kwa sababu hii na hii na hii. Lakini yule mdogo bado ni mdogo, hajashika, ako grade 1 saizi.
Mm. Okay.
Hata ukisikia akihesabu vitu kwa nyumba huwa anasema hii ni ya mom, ni ya Precious, Precious ni mtoto mkubwa, ni ya auntie na papa atakuja na yake.
Mm. Mhm. Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. How does that make you feel wakati ambapo unaona mtoto wako jamani anakosa baba, father figure kwa maisha yake?
Unasikia vibaya, lakini sasa utafanyaje kama mwenyewe aliamua kuondoka?
Mm. Mm.
Unajua huwezi ukakimbilia mtu, huwezi ukaendea mtu mzima tena umlete kwa nguvu.
Kuna simu ambayo umepigiwa juzi na ikakuwa ni reverse call. Alikuwa anatakaje? Alikwambia nini kwenye simu?
Yeye alikuwa ananiambia hajaipata amani tangu tuachane.
Mm. Mm.
Na ame notice makosa yake. Yeah.
Pengine alikuwa anataka kurudi
Sasa atarudi kivipi na saizi ako na ndoa ingine?
au alioa alioa yule mwanamke ambaye alikuwa anampelekea pesa na kumununulia magari.
Alioa yeye. Amna mwingine. Na wengine hapo kando katikati alikuwa ameoa wengi wakienda.
Okay. Wow. Wanasema kichapo cha Mwenyezi Mungu, eh?
Ndio hiyo sasa.
Okay. Okay. So sasa hivi unafanya nini dadangu?
Saizi nafanya kazi ya marketing na market hizi bakery ingredients.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Na nikurudishe nyuma kidogo, wakati nilipokuwa napata ile kazi, nilikuwa nauza kibanda.
Mm.
Unajua nimetoka kwa ile nyumba kubwa.
Mm.
Nimetoka kwa ile nyumba kubwa, Na nimeacha gari pia imeenda.
Yaani maisha ya kifahari, unaendesha gari lako kubwa.
Eh, ehe.
Ndio.
Mhm.
Ilikuwaje? Before tusonge mbele kidogo.
Mhm.
Unajua si rahisi tuseme kweli kwamba inakuwa culture shock kwamba umezoea ku titi, unaingia kwa gari lako mwenyewe AC, unaendelea na maisha yako.
Mhm. Mhm.
Nyumba yako ni ya kifahari, nyumba kubwa, wageni ni wengi ambao wanaalikwa, wageni ni wengi ambao wanataka kuja kukutembelea.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi maisha yamebadilika, gari hauna tena, nyumba la kifahari limekwenda na limerudi tena kwenye benki.
Mhm. Mm.
Ilikuwaje jamani kuadjust?
Nilienda, haikuwa rahisi.
Mm.
Nilienda sasa venye sasa nimetoka kwa ile nyumba kubwa. Kwanza nilikaa tu kwa hiyo town kama wiki 3 hivi nikingoja sasa wale watoto wafunge shule ndo tuondoke rasmi sasa.
Mm-mm.
Tulipoondoka nikakuja nikawachukua.
Ulienda kuketi wapi?
Niliwachukua kwanza nikawapeleka nyumbani watoto kwa mama.
Mhm.
Alafu mimi nikakuja kule Embakasi, mahali kunaitwa Pipeline.
Mhm. Mhm.
Nikachukua kanyumba kadogo sana ka 10 by 10.
Mhm.
Kenye huwa kapambazuki, ile nyumba iko giza sana. Ungelala Monday uamke hata Friday.
Hakuna mwangaza.
Hamna mwangaza. Maana hata umeme ulikuwa unazimwa asubuhi, unawashwa jioni.
We?
So pale hamna mwanga, yaani hamna mwanga. Sasa saa 8 mchana hivi, saa 7, saa 7, saa 8, mpaka ungewasha kando ndo uone nguo.
Mm.
Na saa zingine saa zile ulikuwa unavaa hata iko opposite.
Mm. Mm.
Maana huoni chenye unavaa. So nilitaka ile nyumba ndo nilale na nilale kabisa nisiwahi amka. Haikuwa rahisi.
Mm. Woi. Ilikuwa nzito sana.
Ilikuwa nzito sana. Lakini kutoka hapo nikakaa pale kwa ile nyumba kama wiki 2 hivi 3. Rafiki tu yangu akaja siku moja akaniambia, Mary, aliniletea kioo. Sasa ile rafiki yangu, kioo kubwa ile ya kusimamisha kwa ukuta.
Nani? Mhm.
Akaniambia nimekuletea mpaka kioo na torch, maana hii nyumba yako hata huwa haipambazuki.
Mm.
Akaniambia nimekuwekea hiyo kioo hapo ndo ujiangalie na ujijue saizi, ujue wewe ni nani.
Oi Mary.
So akanipa ile kioo, nikajiangalia na then nikajiambia mpaka niinuke tena.
Mm. I'm so sorry. I'm so sorry.
Thank you. So nikajiambia mpaka niinuke tena.
Oh Mary, pole sana dadangu.
Kwa hivyo nikajiangalia ndio, na kitu ya kwanza yenye niliona ni watoto wangu kwa ile kioo. Sikujiona mimi. Then nikaamua kutoka hapa, nitaanza tena na nitafanya tena.
Lakini Mary, nikurudishe nyuma jamani, kwa sababu mlikuwa kuna biashara nyingi, mnapata pesa kubwa kubwa kwa pamoja. Inakuwaje kwamba umeweka imani yako yote kwa mwanadamu, umemwachia pesa zote anazishika, au kuwa unaona transactions, akifanya transaction kubwa? Jamani dadangu.
Nikwambie, nikurudishe tena nyuma kidogo.
Alafu pia wajua wanaambia mwanamke lazima ukue mjanja kwamba
Nafikiria
kuna kajificheni account.
ile wakati haikuwa kama saizi. Yeah.
Mm.
Cause kama ingekuwa ni kama saizi, nimeerevuka sana, nimesoma mambo mengi sana. Yeah. Yeah.
Unajuta nini sana kwa maisha yako Mary?
Kuweka zile pesa kwa account moja.
Okay. Na
Ningeambia mtu pale nje, ni vizuri ukuwe na kazi yako ama ukuwe na pesa zako kama mwanamke.
kama mwanamke.
Yeah.
Mm.
Kama saizi ninavyoangalia ile nyumba yangu, huwa naona kila kitu iko kwa jina yangu sasa.
Mm.
Huwa pia inafanya nafurahia sana, nasema at least hapa niko na changu sasa.
Ulinunua nyumba nyingine?
Hamna, sijanunua nyumba lakini nimenunua shamba.
Okay.
Nimebakisha kujenga.
Wow. Wow. Look at God.
Yeah.
Pole usilie jamani, pole lakini sana. Unajua kuanza upya umepoteza, yani watoto wanakosa baba, umepoteza mali, yani vyote vimekwisha namna hiyo.
Yeah.
Okay, I'm so sorry. Unaweza kutoa ushauri gani sasa hivi jamani kwa msikilizaji anayekusikiliza?
Naweza nikamwambia yule mama ameketi pale.
Ndoa na masuala ya pesa. Mm.
Pesa, kila mtu akuwe na pesa zake.
Mm.
Ni vizuri kila mtu akuwe na pesa zake.
Mm. Mhm.
Kama ni kazi, kila mtu ajifanyie kazi yake. Maana ningekuwa najifanyia kazi yenye nilikuwa najiwekea pesa yangu, singerudi nyuma ile kiwango nilirudi pale.
Mm. Mm. Mm.
Ati kuanza tena zero na niko na watoto saa hizo.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Alafu advice ingine kwa yule mama ameketi pale anaona bwana ndio kila kitu. Asiache watoto wake wateseke sababu labda bwana hampei pesa, bwana hashughuliki, labda walikuwa na pesa kama
Kwa mwanamke ambaye hafanyi kazi unaweza kumwambia kitu gani? Maana mm.
afanye kazi. Aache kukaa ati hakuna kitu kama kutofanya kazi.
Mhm.
Yes.
Okay.
Afanye kazi.
Mary, pole sana jamani. Ni pigo kubwa sana.
Nishapoa.
Ni pigo kubwa sana. Kwa kweli si rahisi.
Wajua unaweza kupoteza magari, kuna vitu ambavyo unaweza kupoteza ni sawa, lakini nyumba jamani, mahali watoto wako ambapo wana sehemu ya ku roof over their heads, inakuwa ni ngumu sana.
Yeah, naelewa.
So jipe nguvu. Sasa hivi unasema unaishi wapi?
Naishi Fedha.
Okay.
Naishi Fedha na niongeze mimi ni mwanamuziki.
Oh really?
Yeah, naimba nyimbo za Injili.
Okay.
So muziki wangu unaweza ukaupata YouTube kama eh?
Imebidi uimbe. Imebidi uimbe.
Niliimba hiyo wakati.
Okay.
Kwanza wakati nilikuwa natoa ile nyimbo ya Chombo cha Amani, ni nyimbo za kitambo zile.
Okay.
Nilikuwa na stress nyingi sana maana sikuwa na mahali pa kwenda, nimefukuzwa nyumba, sina gari. Hata director alikuwa ananiambia, "Mary, usmile, changamka kidogo." Sasa singemwambia nimenyang'anywa zile vitu. Nashindwa huyu ananiambia nini na hata hajui chenye napitia. So niliimba na stress nyingi sana.
Yeah.
Niliweka video nikiwa na stress nyingi sana.
Kwa video yako unajitaje kwa YouTube?
Mary Princess.
Mary Princess. Okay, by the way, Princess?
Ah?
Mbona unajiita princess?
Nilijipa hiyo jina maana mimi mwenyewe ni princess.
I tell you, hii ni town. Heshimu ma princess. Anyway, Mary, nafurahi jamani, kipindi angalau kinaisha kama umeshikwa na tabasamu. Jamani, kwa wale wote ambao wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi nasema asante sana kwa kutegea Radio Jambo. Kesho pia ni siku majalia Mwenyezi Mungu tuonane, lakini